Ndiye tunaulizwanga maswali.
Wewe.
Wewe mtu wa jana, sasa sisi wazee kama sisi Sitasimama.
Nani? Nani?
Huyu mtu wa juzi.
Unasema ni mzee.
Polisi.
Nini?
Nasema mimi huyo ni mtu kijana wa juzi. Sisi wazee wanakula chumvi. 1971 ilikuwa kanyonyo kama ile alikuwa na wanapita hapo. Unasikia? Ikiwa kapikipiki.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Rohoni mwako.
Leo ni sikukuu ya Pentecost. Tunaadhimisha kushuka kwa Roho Mtakatifu kati ya wafuasi wa Yesu na pia kati yetu kama Wakristo. Nia za Misa. Peter Machira from St. Jude, praying for quick and full recovery of his mom, Rose Muchira, praying for God's protection, provision, and favor over his family, parents, and siblings. St. Benedict Jumuiya, thanking God for the gift of life and for the gift of one another, praying for financial breakthrough for members, praying for members who have not solemnized their marriages. Mr. Benjamin from St. Faustina, praying for the parish and priests, CWA and CMA, and the entire church members for giving a good send-off to Veronica Wamugi. Robert Njuguna from St. Benedict, thanking God for his blessings, praying for God's favor upon their daughter Prudence and Patience, and praying for the soul of James Njoroge. Then we pray for these members of our parish: Agnes Muturi, Ann Auma, Ann Wairimu, Beldina Onyango, Selina Odudo, Claire Wairimu, David Kanyoto, Elizabeth Wangoi, Elizabeth Wanjira, Epines Chuchu, Father John Mbugwa Njoroge, George Murimi, Hilda Wagatira, Jacinta Mutua, Joyce Waruguru, Kilian Glenn, Lucy Wangoi, Lucy Wanjiku, Michael Gatimu, Margaret Mutindi, Mark Luther, Patrick Mwangi, Patrick Njungiri, Richard Omusika, Rosalia Kilonzo, Sabina Kisilu, Stanley Ohera, Stephen Mungania, Pius Murage, Teresia Iteri, na pia kuombea Lena Aleyo Eredi mwenye alituacha. Leo neno la Bwana linatufundisha kwamba wafuasi wa Yesu wakiwa pamoja, Roho Mtakatifu waliwashukia na wote walikuwa kama mtu mmoja, waliweza kuelewana, kila mmoja akiongea katika lugha yake. Roho Mtakatifu atusaidie kuwa pamoja kama wanaparokia, atusaidie pia tuelewane na tuende pamoja tuweze kujenga ufalme wa Mungu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, nimekosa mno
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Mapenzi mema kwa watu wote, wenye mapenzi mema. Mungu mwenye mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, na amani duniani, watu wote, mapenzi mema kwa watu wote, wenye mapenzi mema. Dhambi za dunia, na amani duniani, watu wote, mapenzi mema kwa watu wote, wenye mapenzi mema. Utukufu na amani duniani, watu wote, mapenzi mema kwa watu wote, wenye mapenzi mema. Utukufu na amani duniani, watu wote, mapenzi mema kwa watu wote, wenye mapenzi mema. Utukufu na amani duniani, watu wote, mapenzi mema kwa watu wote, wenye mapenzi mema.
Tuombe. Ee Mungu, kwa njia ya fumbo la sherehe ya leo unalitakatifuza kanisa lako lote lililoonea katika kila kabila na taifa. Umimine vipaji vya Roho Mtakatifu katika ulimwengu wote, na yale yaliyotendwa kwa neema yako mwanzoni mwa kuihubiri Injili uyaeneze pia sasa mioyoni mwa waamini, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku ya Pentekoste ilipowadia, wote walikuwapo mahali pamoja. Mara uvumi ulitoka mbinguni kama upepo mkali, ukaijaza nyumba yote walimokaa. Na ndimi kama za moto zikawatokea, zikagawanyika na kutua na kila mmoja wao. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu na wakaanza kusema lugha nyingine kama Roho Mtakatifu alivyowajalia kunena. Huko Yerusalemu walikaa Wayahudi, watu wacha Mungu wa kila taifa lililoko chini ya mbingu. Basi uvumi huu ulipotukia, wengi walikutana, wakashikwa na msangao, kwa sababu kila mmoja wao aliwasikia wanasema lugha yake mwenyewe. Wote walishtuka na kwa mshangao waliuliza, hao wote wanaosema si Wagalilaya? Kwa namna gani kila mmoja wetu anaisikia lugha aliyozaliwa nayo? Sisi Waparthi, Wamedia, Waelami, nasi tukao Mesopotamia, Yudea na Kapadokia, Ponto na Asia, Filigia na Pamfilia, Misri na wilaya za Libya kuelekea Kirene, pia wageni waliotoka Roma, Wayahudi na waogofu, Wakrete na Waarabu, sote tunawasikia wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Neno la Bwana.
Bwana, umtume Roho wako na ufanye upya uso wa nchi. Bwana, umtume Roho wako na ufanye upya uso wa nchi. Bwana, umtume